Fresh kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia sana.
Okay, mnaenda kukutana na waajiri wako wa zamani. Wewe una nini cha kusema?
Mimi nadhani nitazungumzia mchezo wa kesho. Mchezo utakuwa mgumu. Nadhani tunakutana na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, ni timu ya siku nyingi. Ila sisi kama Fountain tumejiandaa kukabiliana na Yanga, kuhakikisha tunapambania nembo ya klabu, tunaipambania timu kupata matokeo.
Young Africans ni timu ambayo umeshawahi kupita. Unaona kuna utofauti gani kati ya Young Africans pamoja na Fountain Gate ambao ni timu yako ya sasa?
Kama nilivyokuambia mwanzo, Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ipo siku nyingi kwenye ligi. Nadhani inawezekana moja ya tofauti. Yeah.
Pressure ikoje kwa wachezaji kuelekea kwenye mchezo huo?
Nadhani hamna pressure yoyote, maana hii ni kazi yetu na tushacheza michezo mingi dhidi ya Simba, Yanga. Sasa nadhani mchezo tu utakuwa mgumu. Sisi kama wachezaji tutahakikisha tunapambana kupata matokeo. Hilo ndo kubwa, kuipambania timu kupata matokeo.
Young Africans ni timu ambayo mechi za hivi karibuni inafanya vizuri sana. Tukija kwenu nyie, mmepoteza michezo kadhaa kama mchezo na Namungo na uliingia kipindi cha pili. Mna nini cha kuambia wanababati? Mna nini cha kuambia mashabiki wa Fountain Gate kuelekea kwenye mchezo huo?
Mchezo wa Namungo ushapita, hata tukiuzungumzia sisi tuna focus na mchezo ambao unatukabili mbele yetu, mchezo wa Yanga. Kikubwa watuombee dua ili tuweze kufanya vizuri kesho katika mchezo huo.
Wanababati, wana Fountain Gate wawe na uhakika wa kupata ushindi kwenye siku ya kesho?
Dakika 90 ndio zitaamua. Nadhani timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri ndio itakayopata matokeo. Sisi kama Fountain Gate tumejiandaa kupata matokeo.
Mko vizuri?
Tupo vizuri, tumejiandaa kuhakikisha tunafanya vizuri.
Ushindi unarudi Babati.
Ushindi unarudi Babati kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Dickson Ambundo, kama una kitu chochote cha kuongeza cha kuambia wana Babati na wana Fountain Gate ni kipi unaweza ukazungumza nao?
Mashabiki ambao wapo Dar es Salaam na ambao wapo Babati, nadhani watatuangalia kwenye TV watuombee, na ambao wapo Dar es Salaam wajitokeze kesho kwa wingi kutupa support, kwani nguvu yao ndio itatusaidia sisi kesho kupata matokeo.
Ambundo, mimi nikutakie shukrani sana na nikutakie mchezo mwema siku ya kesho.
Asante sana, shukrani.
Shukrani.